Akanibuyia drink na akaniambia, "Mama, ongeza." Nikamwambia, "Mama, mimi sikukunywe, si mwanaume nikukunywe." Guy, ngojeni kidogo, nataka kusaidia God. Mnyamaze, mute, mute, mute.
Nisaidie.
Nataka kusaidia God. God, if you're a massage therapist, let me tell you for free, and you're an expert, I can advise you. Wacha kuzunguka zunguka Nairobi, wapi wapi, stick in Diani, my darling, stick in Diani.
Okay.
Kuna, do you know, nilikuwa nalipa nyumba 90K, nilikuwa na duka mbili, 45, 45,000, 90K.
What? Wow.
Do you know how much I Yeah.
Really, that's true.
Do you know how much I used to make in a month in Diani?
No. No.
Unajua customers walikuwa wanakuja mpaka saa 6 za usiku. Hata wasichana wangu wakienda club, nilikuwa nawapatia ufunguo. Uliza walikuwa wanatoka club, wamebeba wazungu, wanakuja kuwafanyia massage.
Kweli.
So kulikuwa na wasichana wenye walikuwa wanaingia asubuhi mpaka saa 8, wengine wanaingia saa 8 mpaka saa 6 za usiku. Wanaenda tanduri.
Wow.
Konde nikubara sikolanga sikolanga. Wanatoka huko, wanakuja wanaleta wageni. Mimi wasichana wangu, uliza huyu kama mimi nilikuwanga dikteta kwa wafanyakazi wangu.
Eh.
Wow. Kuna pesa. Kenya najua massage kuna pesa mzuri ukipata kama unafanyia Diani ama Nyali.
Aya, ngoja nikupatie chai God, ngoja nikupatie chai, tutaongea kwa WhatsApp mengi. Huyu mzungu alikuwa anaitwa Max. Huyu mzungu alikuwa anakuja ananiambia nimkande.
Aha. Aha.
Na mkanda na nikifika hapo kwa matako yako anainua matako juu.
Jesus Christ.
Sasa, uliza Jackie, Jackie akuje hapa, Jackie. Ambia Jackie akuje hapa.
Unasema venye alikuwa anakufanya unavaa kama mtoto wa mganga.
Eh? Jesus Christ.
Yes, huyu mzungu mimi please sleep.
Eh? Utamu. Kai.
Nikimkanda nafika hapo kwa matako, ni mwanaume mzuri, handsome, mzungu, hata nikubali maneno yake.
Anainua mkundu juu. Kai.
Huyu mzungu
Niwacheni nifurahi.
massage ni 4000.
Anainua mkundu.
Goja, massage ni 4500.
Wa?
Mzungu ananipatia 1 hour 9000.
Aha.
Mzungu anataka ni mkande for 2 3 hours mpaka huu sister huu Shaka ameenda wapi?
Eish.
Shaka shuk, shuk, Shaka rudi hapa.
We, niko hapa sijashuka wewe, kunywa Panadol.
Eh.
Sasa huyu siku hizi ni yogurt.
Ama ni Brufen.
Sikiza. Sister, naambia Jackie. Ah, leta Jackie. Si leta Jackie. Naambia Jackie, Jackie.
Ah.
Mzungu anataka niende 3 hours.
Eh.
Sasa unafika kwa mama tako anainuka hivi.
Ukimkanda.
Sasa tulikuwa tunafanya mslaido. Uliza Jackie mslaido.
Anainua mkundu. Wow.
Hiyo sikujua.
Alafu tulikuwa tunauliza huyu Shaka.
Mkundu juu.
Mimi salon yangu ilikuwa mpaka na bar ndani.
Ai, Yesu mwadhari.
Salon yangu ilikuwa na bar.
Kai.
Sikiza, salon yangu ilikuwa na bar. Sasa wazungu wakikuja hawatoki, wanabuy drinks, wakitaka drink nachukua, wanasema everybody should take drinks, everybody.
Eh. Jesus.
Sasa wakisema everybody should take drinks, naambia wafanyikazi chukueni drinks, lakini please msikunywe saa hizi, kunyweni tu ya kwanza, lakini ya wazungu wakiona mnakunywa pombe, wenye mnataka kuinvest in Diani, if you invest in a beauty salon, eka pombe, let your workers be free.
Wah. Wakwe rada. Aki.